Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kwa mchezo wa jana bwana, kocha ana makosa tena makubwa sana.
Ndio.
Aliyekosea ni mwalimu.
Chukulia tu jana midfielder, kwa kweli kocha mimi sinaona tatizo.
Hii ni MCL Digital, tupo mtaani tunapiga story mbili tatu, tupo katika kijiwe kimoja hapa Tabata Lelini. Kabla ya yote tunapataga kwanza, unaweza kusema kifungua kinywa. Mimi pembeni yangu hapa na kahawa. Watu wa bara nafikiri na watu wa visiwani pia wanatambua burudani ya hichi kitu ambacho mimi naweza kutumia. Piko na baadhi ya Watanzania pia ni mashabiki ambao walikuwa wanafuatilia mchezo huo. Kila mmoja ataelezea hisia zake na kile ambacho amekiona kutoka katika mchezo wa jana, na ikiwa Stars sasa kutoka katika asilimia 80 kuweza kufuzu kama ingepata ushindi kwenye mchezo wa jana mpaka kuja kwenye asilimia 20 kuweza kufuzu baada ya matokeo ya mchezo wa jana.
Kwa mchezo wa jana bwana, kocha ana makosa tena makubwa sana. Kuchezesha watoto ambao big match kama ile hawajaizoea, kwa sababu jana tulikuwa hatutafuti sare, tulikuwa tunatafuta ushindi. Umeona? Tulikuwa tunatafuta ushindi, lakini yeye akaingiza watoto ambao yani hawajui namba zao, yani kawachezesha namba tofauti tofauti. Umeona? Sikuona tatizo la kumwacha Mkude nje, kumwacha Boko nje, kichwa anakuja kumuisha dakika za mwisho kabisa ambazo hazikuzaa matunda yote zaidi, tulifungwa tu.
Ndio.
Aliyekosea ni mwalimu.
Kwa nini mwalimu amekosea? Mwelezea kwa urefu kidogo.
Naweza nikasema hivi, sisi tulikuwa hatuhitaji suluhu wala tulikuwa hatuhitaji kufungwa.
Ndio.
Sisi tulikuwa tunahitaji ushindi.
Ndio. Uliamini nini kwamba Stars jana unaweza kupata matokeo ugenini?
Mimi kikubwa nilikuwa naiamini Stars inaweza kupata matokeo. Sio kama tuna timu bora.
Ndio.
Stars huwezi kufanisha labda na Ghana, na Kameruni, na Misri na Tunisia.
Ndio.
Timu tuliokuwa tunakutana nayo ilikuwa ina haina wachezaji wa kutuzidi sisi.
Ndio. Ndio.
Sisi tulikuwa tuna wachezaji bora zaidi yao.
Ndio.
Mimi naweza nikakupa mfano mmoja. Mwalimu, tulicheza Tanzania na Cape Verde. Umeelewa vizuri? Tukapata ushindi. Leo tunatoka tunaenda ugenini. Hatukutaka sisi sare wala kufungwa. Sisi tulikuwepo tuna kazi moja ya kuqualify. Alichojichanganya mwalimu, wewe huwezi kuniambia katika mpira unaanzisha wazuiaji saba. Wazuiaji saba, tunataka matokeo. Kachezesha wazuiaji saba, kipindi hicho sisi tunataka matokeo. Nimemshangaa jana mwalimu. Himid Mao kacheza kulia, maana yake kacheza namba 7. Umeelewa vizuri? Gadiel Michael kacheza 11, maana yake ni wings. Umeelewa? Ndani kamchezesha Chilunda, kamchezesha na Simon Msuva. Chini kamchezesha Mudathiri. Umeelewa vizuri? Kamchezesha na nani na Nyoni. Umenisema vizuri? Fullback kamchezesha Sonso, fullback Abdalla Heri. Ndani ya Gray Morris na golikipa Aishi Manula. Pale kikubwa mwalimu yeye ndo katufelisha. Tunataka matokeo. Maana yake matokeo tungeyapata vipi? Juu angesimamisha watu wanne. Wote hao hawako majeruhi. Hawa kina Sonso, kina Abdalla Heri, kina Chilunda bado hawajacheza mechi za mashindano ya kimataifa. Mfano mdogo, anapocheza Boko na Chilunda, Boko ana uwezo wa kumchuma Chilunda kwa sababu Chilunda ana experience. Boko kashacheza mashindano mengi, kacheza klabu bingwa, kacheza mataifa haya ya Afrika, AFCON haya ya kugombea nafasi. Umeelewa? Leo anapocheza naye anamtuma anacheza. Kulia angeanza na Simon Msuva, kushoto angecheza na Shiza Ramadhani Kichuya. Dabo pale yoyote angecheza Mkude na Faisal Salum, au angecheza Mkude na angecheza na Nyoni. Umeelewa vizuri? Ndani pale kwa sababu Banda ni mgonjwa, mwalimu lazima aweke machaguo mawili. Kacheza Gray Morris na nani? Na Kevi. Sio tatizo. Kushoto angeenda kucheza Gadiel Michael. Leo mwalimu anaenda kumpanga wingi. Umenisema vizuri? Kulia Shomari anaumwa. Umeelewa? Hassan Kesi Ramadhani anacheza Nkana. Tena sio Tanzania, ni nje. Leo Kesi ana majeruhi, mwalimu anaenda anamweka sabu. Matokeo tunayapataje? Golini Aishi Manula. Kwa hiyo mwalimu alijichanganya. Huwezi kwenda kujaribu wachezaji. Sisi tunataka qualify. Hatujaenda kujaribu jana wachezaji. Tulikuwa tuna nia qualify.
Chukulia tu jana midfielder, kwa kweli kocha mimi sinaona tatizo. Maana kocha anapanga program yake sio kwa kumchagua timu ya mtu. Unaweza kaumia mchezaji kabla siku tatu hajapanga timu kikosi chake. Hawezi kukuingiza kule. Hujaenda mfumo wake aliokuwa anautaka. Kwa hiyo mfumo wake jana uliotuangusha mimi kwa mawazo yangu ni midfielder tu.
Kina Himid Mao Mkami, nani Himid Mao huyu nani, wote walikuwa wanacheza kama wanacheza wao wenyewe kwa wenyewe tu. Unaona mipira ilikuwa hawana faida kwanza. Walikuwa hawana faida maana mpira ilikuwa nyuma haiendi mbele. Hata ingekuwa huyu nani Samatta kutoka nini labda tu ni dakika kwa mbele. Samatta alikuwa na uwezo binafsi, anaweza akaenda mpaka nyuma akachukua mipira akaulishia wenzie. Kwa hiyo kukosekana kwa Samatta vile vile ndio kuchangia vile vile, labda niende mbele tu. Unaona bwana. Lakini jana midfielder viungo wetu hawakufanya kazi inayopasa. Siwezi kumlaumu kocha.